بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الملك وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على نبينا محمد خير خلق الله كلهم، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا وفي كل شيء أعطيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu adhim cha al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu kinachojulikana kwa jina la Ad-Da'u wad-Dawa'u, ugonjwa na dawa, au aljawabu al-kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i ash-shafi, au jawabu lenye kumtosheleza anayeulizia dawa yenye kuponya. Kitabu na muhtawa yake, yani yale yaliyomo ndani ya kitabu, yaliyomo, jina la kitabu na yaliyomo vinaendana. Kitabu hiki kimeyataja maradhi na dawa zake, dawa au maradhi yaliyoshinda matabibu, maradhi yenye kusumbua watu, maradhi yaliyoshindikana, maradhi sugu, umezitaja dawa zake humu. Leo insha Allah tutaanzia kwenye ushauri aliotoa al-Imam kuhusiana na hizi dawa chache alizozitaja kwamba ni dawa, lakini ili zikusaidie basi kuna mambo watakiwa uyatimize. Tumeona ujinga ni maradhi, dawa yake ni kuwauliza wanawazuoni. Tumeona kuwa Qur'ani yote ni dawa, ikiwemo suratul Fatiha ni dawa, lakini kuna maelekezo anataka kuyatoa hapa ili vitu hivi visaidie. Kadhalika dua ataitaja mbele, lakini ili vitu hivi vilete manfaa, ziwe ni dawa za kweli zenye kunufaisha, zenye kusaidia, kuna ushauri atautaja hapa insha Allah, tutausoma leo. Kwa hiyo tutaanza kusoma kwenye kauli yake, wa makathtu bi makkata. Barakallahu fik, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: ومكثت بمكة مدة تعتريني أدواء، ولا أجد طبيبا ولا دواء، فكنت أعالج نفسي بالفاتحة فأرى لها تأثيرا عجيبا، فكنت أصف ذلك لمن يشتكي ألما، وكان كثير منهم يبرأ سريعا. ولكن ها هنا أمر ينبغي التفطن له، وهو أن الأذكار والآيات والأدعية التي يستشفى بها ويرقى بها هي في نفسها نافعة شافعة، ولكن تستدعي قبول المحل وقوة همة الفاعل وتأثيره، فمتى تخلف الشفاء كان لضعف تأثير الفاعل، أو لعدم قبول المنفعل، أو لمانع قوي فيه يمنع أن ينجع فيه الدواء، كما يكون ذلك في الأدوية والأدواء الحسية، فإن عدم تأثيرها قد يكون لعدم قبول الطبيعة لذلك الدواء، وقد يكون لمانع قوي يمنع من اقتضائه أثره، فإن الطبيعة إذا أخذت الدواء بقبول تام كان انتفاع البدن به بحسب ذلك القبول، وكذلك القلب إذا أخذ الرقى والتعاويذ بقبول تام وكان للراقي نفس فعالة وهمة مؤثرة أثر في إزالة الداء، وكذلك الدعاء.
نعم. يقول الإمام رحمه الله تعالى يصف حاله لما أقام بمكة المكرمة وكانت الأدواء تصيبه وتعتريه، فماذا كان يصنع؟ Anaelezea hali yake wakati akiishi Makka na akipatwa na maradhi mbalimbali, alikuwa anafanya nini? Anasema wa makastu bi makkata muddatan, nilikaa Makka kwa muda fulani, ta'tarini adwa'u, yananizukia mimi maradhi, napatwa na maradhi mimi tofauti tofauti. Wala ajidu tabiban wala dawaa, wala sipati daktari, simpati tabibu wala dawa. Sijui daktari ni nani hapa kuweza kutibu maradhi yangu, wala sipati dawa, kuna dawa gani? Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, nilikuwa nikiitibu nafsi yangu kwa al-Fatiha, nasoma suratul Fatiha. Fa ara laha ta'thiran ajiba, ninaona kwenye hiyo Fatiha kuna taathira ya ajabu au taathira yenye kustaajabisha, athari yake ni kubwa sana, inastaajabisha. Fakuntu asifu dhalika liman yashtaki alama, nilikuwa ninampa dawa hiyo yule anayeshtakia maumivu. Mtu akija, bwana mimi naumwa na tumbo au mimi naumwa na kichwa, anamwambia nenda kasome suratul Fatiha. Sawa. Wakana kathirun minhum yabra'u sari'an, na walikuwa wengi katika wao wakipona kwa haraka. Mimi bwana kichwa kinanisumbua sana, mimi bwana tumbo linanisumbua bwana, mimi bwana kitu fulani silali usiku, nenda kasome suratul Fatiha. Wengi katika wao walikuwa wanapona. Sasa hapa anasema hivi, si Fatiha hii tunasoma kwenye swala siku zote. Tuambia sasa badala ya kwenda hospitali waumwa na malaria wasoma suratul Fatiha. Una UTI bwana ni dawa, lakini kwa nani? Anasema walakin ha huna amrun yanbaghi at-tafattun lahu, lakini hapa kuna jambo ambalo inatakikana kuzinduka nalo au kutanabahi nalo. Kuna jambo takana tutanabahi nalo. Jambo gani? Asema wa huwa anna al-adhkara wal ayat wal ad'iyata allati yustashfa biha. Nao jambo lenyewe ni kwamba hizi nyiradi, hizi adhkari hizi na hizi aya na hizi dua ambazo yustashfa biha, panatakwa uponyo, panatakwa ponyo kwa dua hizo na aya hizo na adhkari hizo, kwamba sisi tunataka kujiponya kupitia hizo dua. Sawa, kwamba hizo adhkari na aya na dua ambazo watu hutaka kuponywa kupitia aya hizo na dua hizo na adhkari hizo, wayurqa biha, na panatabanwa, panafanywa ruqya kwa vitu hivyo, hiya fi nafsiha nafi'atun shafiyatun, vitu hivyo vyenyewe ni vyenye kunufaisha na ni vyenye manfaa, ni vyenye kuponya, ni vyenye kunufaisha na ni vyenye kuponya. Hivi vitu dhati yake vilivyo ni dawa na vinaponya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vina manfaa katika mwili wa mwanadamu, katika moyo wake, katika roho yake.
Ili watakiwa ulifahamu. Walakin tastad'i qabula almahal, lakini vinataka kukubaliwa na mahali, hiyo sehemu ambayo yafanywa kuwa ndiyo dawa yake, sasa iwe nayo inaikubali dawa hiyo. Walakin tastad'i qabula almahali, lakini vinahitajia kukubali mahali. Wa quwwata himmati alfa'il, na ile nguvu ya juhudi au himma ya yule mwenye kufanya, wa taathirihi, na taathira yake, lazima iwepo ile nguvu. Kwa itakuwa quwwata himmati alfa'ili wa quwwata taathirihi, inahitajia nguvu ya ile himma na bidii ya yule mwenye kufanya, na inahitajia nguvu ya taathira yake. Famata takhallafa ash-shifa'u kana lidha'fi ta'thiri al-fa'il, basi wakati wowote utakapoona pamechelewa uponyo, takhallafa ash-shifa'u, kumechelewa kupona, uponyo umechelewa, sio kwa sababu ya udhaifu wa dawa. Kana lidha'fi ta'thiri al-fa'il, inakuwa ni kwa sababu ya udhaifu wa ile taathira ya mwenye kufanya. Yule mfanyaji jambo lile ana udhaifu. Au liadami qabuli almunfa'il, au ni kwa sababu ya kutokubali yule mwenye kuathirika, yule mwenye kuathiriwa, yule almunfa'il ni yule almutaathir. Pengine wewe wamfanyia mtu dawa fulani hiyo ya Fatiha, mwili wake haujakubali dawa hiyo, ana dhaifu. Au pengine huyo anayefanya, huyo tabibu huyo ana dhaifu, imma fa'il au munfa'il, sawa. Au limani'in qawiyyin fihi, sababu nyingine, au ni kwa sababu ya kizuizi kilichokuwa na nguvu kilichoko ndani yake. Au limani'in qawiyyin fihi, au ni kwa sababu ya kizuizi chenye nguvu kilichoko ndani yake. Yamna'u an yanja'a fihi ad-dawa, kizuizi ambacho kinazuia kunufaisha ndani yake dawa. Ana kizuizi huyu kinazuia hii dawa isifanye kazi. Tabibu yuko mahiri, yuko sawa, dua ziko sawa kabisa, lakini huyu anayefanyiwa dawa hii ndani yake kuna kizuizi kinachozuia, au huyu mfanyaji wa hii dawa ana kizuizi kinachomzuia, au yeye mwenyewe anajifanyia dawa hiyo, kuna kizuizi kinazuia hii isiwe dawa kwake. Kama yakunu dhalika fil adwiyati wal adwa'i alhissiyya, kama yanavyopatikana hayo katika dawa na maradhi ya kidhahir. Sisi tuzungumzia maradhi ya ndani ya moyo, na hapa bilkhusus aliulizwa kuhusu masala ya al-ishqi, lakini kuna maradhi ya shirki na al-kufru, maradhi ya kibri na al-ujub na ghurur, maradhi ya hasad. Sawa, mtu akawa na hasad, ana ain, ataka kujitibu kwa kupitia Qur'an, yani ni maradhi maanawia ya ndani. Yani hakuna hospitali inayokwenda kutibu hasad, kwamba huyu bwana hasad kwa atibiwe, kuna daktari bingwa wa kutibu hasad. Hakuna. Kuna hospitali yoyote iliyojengwa kwa ajili ya jambo hilo. Hakuna hospitali iliyojengwa wala daktari tabibu mukhtas anayehusika katika kutibu kibri. Kibri, jamaa, kibri kweli kweli, kwa atakatibiwa hospitali hakuna. Na katika maradhi ya moyo, madaktari kazi yao wao watakwenda kukuzibua mirija iliyoziba, kuziba tundu, moyo uliotanuka, si uliofanyaje, wao wataweza kutengeneza lile nyama lilivyo. Lakini maradhi yaliyomo ndani ya moyo ule, maradhi ya kimaana, hawayawezi. Sasa dawa yake ni hii. Sasa hii dawa hii inaweza ikafaa au isifae, na kutokufaa kwake ni kwa sababu hizi alizozitaja na nyinginezo. Kwa hiyo dawa inaweza isifanye kazi, kama vile ambavyo dawa inaweza isifanye kazi katika maradhi ya kidhahir. Mtu anaweza kuumwa maradhi fulani, lakini dawa ile ikawa haimfai. Kwenda hospitali una malaria tu, pewa dozi ile tu, akakubwaga chini, pigwa drip ya kwinini, kumbe una sukari imeshuka kabisa huko, wafa. Dawa haikukufaa, lakini dawa ile Sema una maradhi mengine sasa. Sawa. Kwa hiyo kama vile dawa za kihisia za kidhahiri ambazo wakati mwingine zinakwama zisisaidie kwenye mwili wa mgonjwa, basi hivyo hivyo hizi dawa za kimaana wakati mwingine zinakwama kwa sababu ya yule mgonjwa mwenyewe alivyo. Ndio maana akasema kama yakunu dhalika fil adwiyati wal adwa'i alhissiyya, kama linavyopatikana hilo katika dawa na maradhi ya dhahir. Fa inna adama ta'thiriha, hakika kule kutokuathiri kwake, kusema kuathiri kwa maana tunakusudia kutoleta yale manufaa, sio? Qad yakunu liadami qabuli at-tabi'ati lidhalika ad-dawa, kunaweza kukawa ni kwa sababu ya kukosekana maumbile kuikubali dawa. Waqad yakunu limani'in qawiyin, na huenda ikawa ni kwa kizuizi chenye nguvu, yamna'u min iqtidaihi atharahu, kimenasibishwa kwa masdar ambayo ni mudhaf. Fa inna at-tabi'ata idha akhadhat ad-dawaa biqabulin tam, kwa sababu tabia ya mtu, maumbile ya mtu na ile asili yake yatakapoipokea dawa kwa kuikubali, kwa kukubali kuliko timia, kana intifa'u albadani bihi bihasabi dhalika alqabul, unakuwa kule kunufaika mwili na dawa hiyo ni kwa kiasi cha huko kukubali. Wakadhalika alqalb, basi na hivyo hivyo moyo, idha akhadha arruqa wattaawidha biqabulin tam, pindi moyo utakapoichukua ile ruqya na matabano. Sema matabano kama Kiswahili cha kiganga hivi, lakini ndio Kiswahili. Sema matabano tumesema yapo yanayofaa na yasiyofaa. Ya Qur'ani mtu kufanywa ruqya ndio hiyo tabano, tiba. Biqabuli tam, kwa kukubali kulikotimia, katika baadhi ya chapa bil qabuli tam kwa alif na lam. Wa kana lirraqi nafsun fa'ala, na akawa ana yule mwenye kufanya ruqya nafsi yenye kuathiri, wa himmatun muathira, na juhudi ya ubidii yenye kuathiri. Athara fi izalati dai, inaathiri katika kuiondosha maradhi yale. Yani ikipatikana sasa yule mwenye kufanya ruqya yeye yuko sawa, na dawa yenyewe iko sawa, na yule anayefanyiwa yuko sawa, mwili wake unaweza kukubali jambo hilo, basi athari ile inapatikana, kwa maana kwamba manufaa yanapatikana katika jambo hilo. Kwa hiyo lazima haya mambo yazingatiwe, eh? Mambo hayo ni mambo ya kuzingatiwa. Nimesema mimi nimesoma Fatiha mara ngapi, lakini bado huyu sahaba alisoma Fatiha mara hii mara moja, eh? Haikutajwa mara, lakini alimtibu yule bwana kwa Fatiha akapona. Kaannahu nushita min iqal, kaannahu nushita au nashita min iqal. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: وكذلك الدعاء، فإنه من أقوى الأسباب في دفع المكروه وحصول المطلوب، ولكن قد يتخلف عنه أثره، إما لضعفه في نفسه بأن يكون دعاء لا يحبه الله لما فيه من العدوان، وإما لضعف القلب وعدم إقباله على الله وجمعيته عليه وقت الدعاء، فيكون بمنزلة القوس الرخو جدا، فإن السهم يخرج منه خروجا ضعيفا. وإما لحصول المانع من الإجابة من أكل الحرام والظلم ورين الذنوب على القلوب واستيلاء الغفلة والسهو واللهو وغلبتها عليها، كما في صحيح الحاكم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل لاهٍ. فهذا دواء نافع مزيل للداء، ولكن غفلة القلب عن الله تبطل قوته، وكذلك أكل الحرام يبطل قوته ويضعفها، كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يده إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. وذكر عبد الله بن الإمام أحمد في كتاب الزهد لأبيه: أصاب بني إسرائيل بلاء فخرجوا مخرجا، فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم أن أخبرهم: تخرجون إلى الصعيد بأبدان نجسة وترفعون إلي أكفا قد سفكتم بها الدماء وملأتم بها بيوتكم من الحرام، الآن حين اشتد غضبي عليكم ولن تزدادوا مني إلا بعدا. وقال أبو ذر: يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح.
Neno anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kututajia dawa nyingine lakini masharti yake, anasema miongoni mwa dawa kadhalika dua, na kama hivyo dua. Dua ni dawa kubwa sana. Fa innahu min aqwa al-asbabi fi daf'i al-makruh. Dua ni katika sababu zenye nguvu mno katika kuyaondosha makruh, mambo yote yenye kuchukiza ambayo mwanadamu hayapendi, basi yanaweza kuondolewa na dua. Dua ni katika sababu kubwa sana, sababu yenye nguvu mno ya kuondoa almakruh, mambo yenye kuchukiza, wa husuli almatlub, na kupata matlaba au matakwa, shida zako zile unazozihitaji. Kuna mambo unayoyachukia, hupendi ya kusibu, waomba Allah akuondoshee. Na kuna mambo unayoyapenda, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Haya ni makruh na haya ni matlub. Sasa dua ni katika sababu zenye nguvu sana katika kuyaondosha yale makuruhu, mambo usiyoyapenda, mambo unayoyachukia, lakini pia ni sababu ya wewe kupata mambo unayoyataka. Dua. Walakin qad yatakhallafu anhu atharu, lakini huenda ikachelewa kwake ile athari ya dua, athari yake huenda ikachelewa. Wewe shida yako sasa hivi hupati sasa, ukapata baadaye, au usipate kabisa, na uliomba kweli kweli, ya Rabbi ya Rabbi. Na mwingine anaona sasa ya nini nikimuomba Allah hanipi, si afadhali nimuombe mtu. Ndio maana kuna watu, yani yeye jambo la kwanza akipatwa na jambo atafikiri kwanza nina ndugu yangu au kwanza nina rafiki yangu, atatafuta watu kwanza wamsaidie katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala kwake atakuja baadaye, tena baada ya watu kumnyima na kukosa msaada kwa watu, pengine ndio atanyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu cha kwanza anachokifikiria wewe ukipatwa na jambo pap, kama umevaa malapa imekatika ta sasa hapa nani? Na rafiki yangu. Chumvi nyumbani imekwisha, nani? Sasa ukisoma mwenendo wa salaf walikuwa wakiomba dua mpaka viatu vikikatika. Ukatikiwa na kiatu pia omba dua, muomba Allah ampe kiatu, mpaka chumvi, alafu ndo atafuta sababu nyingine. Lakini wewe angalia katika moyo wako, kimbilio lako la kwanza kabisa wakati wa shida ni wapi? Moyo wako umeufungamanisha na nani? Sasa watu wengi ambao mimi siwajui, lakini nazungumza watu wengi, nyoyo zao wamezifungamanisha na viumbe wanadamu kama wao, kwa sababu waona mlango wa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mgumu, kwa kuwa wakiomba vile wanavyovitaka hawavipati kwa ule wakati wanaotaka wao. Sasa omba dua itakuja, haina neno, lakini kwanza kwa tutanguliza jambo jingine.
Sasa anasema walakin qad yatakhallafu anhu atharu, huenda ikachelewa kwake athari yake, imma lidhafihi fi nafsihi, imma ni kwa sababu ya udhaifu wake ulioko katika nafsi yake hiyo dua, bi an yakuna duaan la yuhibbuhu Allah lima fihi min al'udwan, kwa sababu ya kuwa ni dua ambayo haipendi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale yaliyopo ndani yake katika kuvuka mipaka. Hii ni moja katika tafsiri ya al-udwan, tajawuzul hadd, au kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake katika kufanya uadui. Ile dua waomba wewe, lakini ndani yake kuna dhulma kwa watu wengine, unavuka mpaka, inawaathiri watu wengine. Waomba dua ya kukata udugu, sawa na mfano wa waomba kitu ambacho hakiko katika hadhi yako wewe. Mfano waomba utume, utume utatoa, hii ni udwan. Sasa huu ni mfano, lakini kuna mambo mengi ambayo mtu hatakiwi yeye kuyaomba kwa sababu ni udwan, ni kuvuka mpaka. Amwapiza mwingine ambaye hastahiki, amwambia laana mtu asiyestahiki, hii ni udwan, haifai. Sasa dua itakataliwa, haitajibiwa ikiwa ndani yake kuna al-udwan. Kwa miongoni mwa sababu zinazopelekea dua isikubaliwe ni ile kile ambacho kinapatikana ndani yake katika al-udwan, kuvuka mpaka, kwa sababu jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala halipendi. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Haya, wa imma, sababu ya pili, wa imma lidha'fi alqalb, na huenda dua ikachelewa imma ni kwa sababu ya udhaifu wa moyo, ni udhaifu wa moyo, wa adam iqbalihi ala Allah, na kutokuelekea kwake kwa Allah, wa jam'iyatihi alayhi, na kuukusanya huo moyo kwake, wakati duai, wakati wa kuomba. Ikawa moyo wako ni dhaifu kweli, waomba lakini moyo wako ni dhaifu, huna imani kwamba utapewa kitu hiki na Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako ni ndogo sana. Naomba tu mimi, ngoja niombe tu nijaribu. Wewe wajaribu, wamjaribu Allah subhanahu wa ta'ala, huombi kwa dhati, wajaribu. Sawa, moyo wako haujakusanyika kumwelekea Allah wakati wa kumuomba, waomba lakini bado wafikiria mambo mengine na mengine na mengine, moyo umekuwa na tashtiti ndani yake, umeugawagawa vipande. Hii ni sababu inayopelekea watu wengi wasikubaliwe maombi yao kwa wakati wanapohitajia. Fayakunu bimanzilati alqausi arrakhwi jiddan, ikawa ile dua iko kwenye daraja, iko kwenye manzila ya upinde uliolaini. Upinde wako ni mti laini kabisa. Fa inna sahma yakhruju minhu khurujan dha'ifa, kwa hakika mshale utatoka katika upinde huo kwa udhaifu. Kama upinde ni laini dhaifu kabisa, usitarajie kwamba pigo lako lile litakuwa na nguvu. Wanaweza kutumia mshale, wanafahamu jambo hili. Ule upinde ule ni wa mti kama wa mronge hivi, umefunga huku na kamba yako dhaifu dhaifu, ukifanya namna mti wenyewe wanesa, umelainika, utafika hapo tu mshale wako, hautavuka mbali. Sasa huu moyo wako namna ulivyokuwa dhaifu katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumyakini yeye kwa yale ambayo wewe wamuomba, namna ulivyokuwa dhaifu ni kama upinde wa namna hii. Kwa kitakachochomoka hapo kitakuwa ni kitu dhaifu, hakifiki mahali popote. Kwa hiyo hili ni katika vitu vinavyochangia dua kutokukubaliwa. Swali, tatizo liko kwa nani hapo? Tatizo ni dua? Tatizo ni mwenye kuombwa au ni muombaji? Bila shaka tatizo liko kwa muombaji. Kwa Hiyo dua zako zinapochelewa, jitazame wewe mwenyewe, kitu gani umekosea. Kisha anasema sababu ya tatu, wa imma lihusuli almani' min alijaba, na imma ni kwa sababu ya kupatikana kizuizi cha kukubaliwa, cha kuitikiwa, min akli alharami, na kizuizi chenyewe ni kula haramu. Dua yako iko safi, una yakini, una kila kitu, lakini wewe ni mlaji mkubwa wa haramu, wa dhulmi, na dhulma. Kwa mali za haramu wewe umo, kuanzia mambo ya riba, wewe hutaki kusikia kwamba riba haramu, hutaki kusikia habari hizo. Ukianza tu unajua riba haramu, wajua ndio maana sisi Waislamu hatuendelee. Wakati chapo hapo hataki kuambiwa kwamba kuna riba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Kwa riba mathalan, aklu haram au rushwa au mali zinazopatikana kupitia chumo na pato la haram. Wauza vitu vya haram, wauza mihadarati, wauza pombe, wauza bangi, wauza unga, wauza hiki, vile vitu vya haramu ndio waviuza, ndio pato lako vinavyokulisha wewe. Chumo la haramu, wizi, kwenye 20 ongeza sifuri ya 200, wala wewe waibia watu binafsi au waibia serikali au waibia nani, wizi ule ni wizi, umeelewa? Hapa tu wanafeli watu wengi sana. Kwa mtu akipata fursa anaitumia ya kuongeza masufuri tu, anatumika tu, kizua pesa, fanya mambo yake na kwenda mbele, ataswali, atafunga, akishikisha anaomba dua, lakini kisha kula mali ya haram. Na wengine wakiwadhulumu watu haki zao, wakawadhulumu pesa zao, ardhi zao, mashamba, viwanja, nyumba na mambo mbalimbali, akabadilisha hati za watu, wakachukua hiki na huku, wakafanya vile, dhulma, kala haram. Hii ni katika sababu zinazopelekea dua kutokubaliwa. Tusifanye istitradi sana. Warainu dhunubi ala alqulubi, na waraini dhunubi, na kuziba yale madhambi juu ya nyoyo. Bal rana ala qulubihim, yameziba, yametanda, sio ule ukungu wa madhambi. Kila unapofanya dhambi kidoti kidoti kidoti, mpaka moyo unazungukwa na madoti, mpaka unakuwa mweusi, hakuna kheri inayoingia hapo. Wastilai alghaflati wasahwi, na kutawaliwa na mughafala na kusahau, wallahwi, na pumbao, wa ghalabatiha alaiha, na kumshinda juu yake. Kwa hiyo moyo umefunikwa kabisa na madhambi, haumfahamu Allah wala haumchungi. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa dua hapo haiwezi kukubaliwa, eh? Sasa ili dua ikubaliwe lazima hivi vitu vya mazingira haya yawe safi. Unaponyanyua mikono sasa na wewe ni muttar, ya Allah, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu mwenye kushikika wakati anapomuomba. Ni nani kama sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayemjibu muttari anapomuomba? Na ni nani anayeondosha jambo baya, madhara? Ni nani kama sio yeye subhanahu wa ta'ala? Kama fi sahihi al-Hakim, istilahi mpya, kama vile ilivyokuja katika sahihi ya al-Imam al-Hakim. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake hiki na vitabu vingine, yeye anapohitaji al-Mustadrak ya al-Imam al-Hakim anaita sahihu al-Hakim, na hii ni sanii, labda amemwiga shekhe wake. Shekhe ana athari kubwa kwa mwanafunzi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pia mara nyingi husema kwenye vitabu vyake sahihul Hakim, lakini makusudio si kusahihisha Kile kilichokuwemo katika al-Mustadrak Imam al-Hakim, bali ni kutazama au kuangalia ile maslak au ile sharti aliyojishurutisha musannif yeye mwenyewe kwenye kitabu chake, kwa sababu Mustadrak yeye amejishurutisha kupita njia walizopita Bukhari na Muslim katika sahihi zao, rijali wa Bukhari na Muslim na kila kitu chao, na akiwafanyia istidrak, wa hadha hadithun sahihun ala sharti ash-shaykhayn wa lam yukharrijahu, wa hadha hadithun sahihun ala sharti al-Bukhari wa lam yukharrijuhu au al-Muslim, وهكذا. Hivyo ndivyo alivyojishurutisha al-Imam al-Hakim, lakini haimaanishi kwamba wao wanakisahihisha kila kilichomo katika Mustadrak ya Imam al-Hakim. Kwa hiyo wao wameita Sahihi al-Hakim kwa kuzingatia yeye mwenyewe alivyojishurutisha kwenye kitabu chake, lakini wao wana maneno kuhusiana na kitabu hiki. Kwa mfano al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Al-Furusiyya, ana kitabu chaitwa Al-Furusiyya, anasema wala ya'ba'u al-huffadhu atibba'u 'ilal al-hadithi bitashih al-hakim shay'a, hawajali, hawapatilizi mahufadh na wale madaktari wa ila au maradhi ya hadithi, hawajali kadhia ya kusahihisha al-Imam al-Hakim, hawazingatii kabisa. Wala yarfa'una bihi ra'san albatta, wala hawaitazami kabisa. Bal la yadullu tashihu ala hasan alhadith au husn alhadith, bali hata kule kusahihisha kwake hakufahamishi juu kwamba hadithi hiyo ni hasan. Bal yusahihu ashyaa mawdu'a, bali al-Hakim huwa mara nyingine akasahihisha vitu ambavyo ni mawdu'a bila shakkin inda ahli alilmi bil hadith. Haya maneno ameyazungumza Ibn Qayyim katika Al-Furusiyya. Kwa hiyo wao wameita sahihu al-Hakim kwa kuzingatia vile alivyojilazimisha yeye mwenyewe kwamba na hii nayo ni sahihi, kwa kuwa anawafanyia istidraki shaykhain kwa kukhalifu kwao masharti yao au kwa kile ambacho kimetimiza masharti yao, alafu wao wakawa wamekhalifu kwa mujibu wa dhana yake. Na maneno kama haya pia ameyasema shekhe wake Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo maana anasema sahihu al-Hakim, kama fi sahih al-Hakim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa katika sahihu al-Hakim. Kwa hiyo nini muradi wa sahihu al-Hakim? Anakusudia al-Mustadrak. Sio kaona kwamba labda kuna kitabu kingine cha Imam al-Hakim chaitwa sahih, ni hii al-Mustadrak ambayo katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuyakini kukubaliwa. Muombeni Allah na hali ya kuwa ni wenye kuyakini kuwa mtakubaliwa. Wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin, najueni kwamba Allah hata yakubali maombi yanayotoka kwenye moyo wa mtu aliyeghafilika mwenye kupuuza, wala hajui omba nini, kwa sababu hiyo rabbana atina fid dunya hasana amehifadhi tangu alipokuwa mdogo. Basi asema rabbana atina fid dunya hasana, hajui umeomba nini, hajui. Tena mwingine afanya jeuri, mikono yake mwenyewe ifanye hivi, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirah, kwa maana kama ukitaka nipe, usipotaka basi hautapewa, sio jeuri. Kusanya mikono yako muombe Allah. Hakuna kuomba namna kwamba umeweka mikono kwenye mapaja waomba, wala haupo uliomba kitu gani hujui, hauwezi kukubaliwa. Sawa, onyesha kwamba wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu dua watu wengi zinawashinda. Hadithi ameitaja al-Hakim katika Mustadrak yake na Tirmidhi na Ibn Hibban katika al-Majruhin na Ibn Adi na wengineo, lakini kupitia kwa njia ya Salih al-Murri an Hisham bin Hassan an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Al-Hakim alipoitaja hadithi hii katika sahihi yake akasema hadha hadithun mustaqimul isnad tafarrada bihi Salih al-Murri wa huwa ahadu zuhadi al-Basra. Hadithi hii sanadi yake imenyoka, amepokeka nayo mtu mmoja akiitwa Salih al-Murri ambaye ni katika wana zuhdi walioko Basra, Walam yukharrijahu, lakini Bukhari na Muslim hawakuitaja hadithi hii. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala akamkosoa akasema salihun matrukun. Huyo Salih al-Murri unasema ni ahlu zuhad al-Basra, ni mtu matruk. والحديث ضعفه الترمذي وعده ابن عدي وابن حبان من منكرات صالح المري. Mfahamu haya jambo liko namna hiyo. Kwa alhadithu la yasih, hii lafdhi hii iliyotajwa hapa. Na kuna njia nyingine hadithi Abdullah bin Amr kama hiyo, lakini kuna matatizo kwa sababu Ibn Lahia akasema fahadha dawaun nafi'un muzilun lidda, hii ni dawa yenye kunufaisha yenye kuondoa maradhi, dua yani ni sawa kabisa. Walakin ghaflatul qalbi anillahi tubtilu quwwata, lakini moyo kughafilika ukamwacha Allah, ukafanya mughafala ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo linabatilisha nguvu yake, linabatilisha. Wakadhalika aklu alharam, na kama hivyo kula haramu, yubtil quwwatahu wa yudhifuha, kunaibatilisha ile nguvu yake na kunaidhoofisha hiyo dua. Kama fi sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuha an-nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni tayyib mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kilicho kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Allah amewaamrisha waumini yale yale aliyowaamrisha mitume. Faqala ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, akasema enyi mitume kuleni vilivyo halali vilivyo vizuri na tendeni amali njema. Angalia wanavyoamrishwa mitume, wale halali na watende amali njema. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Suratul Mu'minun. Waqala, na akasema ya ayyuhalladhina amanu, anawaambia waumini sasa, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vilivyo halali katika vile tulivyowaruzuku. Kwa kama walivyoamrishwa mitume wale halali, hivyo hivyo waumini wameamrishwa jambo hilo. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu mmoja aliyerefusha safari, ash'atha aghbar, aliyekuwa timtimu wa nywele, nywele zake zimetimka timka kwa sababu ya safari. Aghbar, aliyejaa vumbi, amechoka, amechafuka. Yamuddu yadahu ila samaa, ananyosha mkono wake juu. Ya Rabb, ya Rabb, anasema ya Rabb, e Mola wangu, e Mola wangu. Wa mat'amuhu haram, na hali ya kuwa chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya au waghudhiya bil haram, na amelelewa wamelishwa haramu, maisha yake ni haramu tu. Fa anna yustajabu lidhalik, basi vipi atakubaliwa mtu huyo? Kwa maana mtu huyo hatakubaliwa maombi yake kwa sababu yeye anakula haramu, suht, chakula chake cha haramu, kinywaji cha haramu, mavazi ya haramu, amelelewa hivyo, atakubaliwaje mtu huyu? Kwa maana hatakubaliwa. Kwa hiyo ulaji wa haramu una athar kwa mtu kwa kukubaliwa maombi yake, kwa maana hatakubaliwa. Na huyu aliyetajwa katika hali hii ni katika watu walio karibu zaidi na kukubaliwa dua. Yani mtu ambaye yuko safarini. Wewe unapokuwa uko safarini ni fursa nzuri sana ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Unapokuwa safarini wewe, basi dua yako yakubaliwa kwa haraka sana. Kitakachozuia dua yako isikubaliwe ni kuwa wala haramu, au umevaa nguo ya haramu. Hiyo kanzu uliyovaa umeiba, au pesa uliiba ukanunua hiyo kanzu hiyo, ili itazuia. Au wafanya miamala ya riba na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa wajua, sasa hata tukubali riba itakuwa sasa sitakuwaje? Hatuna msaada, Waislamu wenyewe wanataka kutusaidia, wafanya ndio udhuru, hautakubaliwa maombi yako.
Hakuna wa kumlaumu kwamba eti kuna fulani hajakusaidia, watu fulani hawajakupa msaada kwa sababu pale pesa zatolewa, lakini sasa huku utaka mkopo hupewi. Nimeona Waislamu wenzangu nikitaka mkopo hawanipi, mimi nikaona kwamba eti ndio udhuru, wewe umesamehewa. Hujasamehewa. Sawa? Dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu 'inda Allahi min 36 zanyatan. Dirhamu moja ya riba anayokula mtu ni mbaya zaidi mbele ya Allah kuliko kuzini mara 36. وذكر عبد الله ابن الإمام أحمد في كتاب الزهد لأبيه، أمتاجا عبد الله mtoto wa Imam Ahmad katika kitabu kinachoitwa Az-Zuhd cha baba yake al-Imam Ahmad, inasemekana na kitabu chaitwa Az-Zuhd, lakini ghairu matbu. Anasema asaba bani Israila bala'un, wana wa Israeli walipatwa na balaa, fakharaju makhraja, wakatoka kutoka. Faauha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim an akhbirhum, Allah akapeleka wahi kwa mtume wao kwamba waambie hawa watu, takhrujuna ila as-sa'idi bi abdani najisa, mnatoka viwanjani kwa mwili yenye najisi. Watarfauna ilayya akufan, na mnanyanyua kwangu mimi viganja, qad safaktum biha dimaa, mmezimwaga kwa viganja hivyo damu. Wa mala'tum biha buyutakum min alharam, na mmejaza kwa mikono hiyo nyumba zenu haram. Alana hina ishtadda ghadabi, tena hivi sasa wakati hina ishtadda, wakati ilipozidi ghadabi alaikum, ghadhabu zangu juu yenu, wakati ghadhabu zangu ni kali juu yenu, ndio mtaka kufanya hivyo. Walan tazdadu minni illa bu'da, hamtazidisha kwangu mimi isipokuwa umbali. Waqala Abu Dharr yakfi min ad-du'ai ma'a al-birri ma yakfi at-ta'am min al-milh, inatosheleza katika dua pamoja na wema, mtu akawa anatenda wema, kile kiasi ambacho kinatosheleza chakula ni chumvi. Kwani chumvi ni kiasi gani katika chakula? Wema tu, kuwa mwema, tekeleza hili. Lakini riwaya kutoka kwa Abu Dharr hiyo haijathibiti kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Muhammad bin Hasan huwa bin Abi Yazid al-Hamdani ambaye ni matruk, wakadhabahu Ibn Ma'in. Kwa hiyo riwaya hii ni dhaifa na Sheikh Al-Albani ameitaja katika silsila dhaifa nambari 179. Ameitaja Ahmad katika Zuhdi na Ibn Mubarak katika Zuhdi vile vile kwa njia ya Bakr bin Abdullah al-Muzani an Abi Dharr. Abdullah Bakr bin Abdullah al-Muzani kutoka kwa Abu Dharr itakuwa ni mursal, hakumdiriki. Kwa hiyo darasa ya leo mukhtasari wake ni kwamba dua, adhkar, ayat ni dawa, lakini zinahitajia mahali palipo salama. Yule muombaji awe yuko salama katika kuomba kwake, asiwe na vizuizi vitakavyomzuia. Lazima afuate taratibu na adabu za maombi na adabu za adhkar, adabu za hizi aya wakati wa kutaka uponyo au wakati wa shida. Kinyume cha hivyo ndio pale utaona kwamba mlango huu kupita kwa Allah ni mgumu, huwezi pona. Afadhali ni mlango wa shetani. Shetani atakupokea popote utakavyokuja. Kwa tafuta waganga wa kienyeji na matunguri yao wakakurogee. Na shetani kule Allah ampambia na akupambia jambo lako, mara wapona kweli. Labda mtu kapata wazimu au jamaa yake kapata wazimu, sasa kamatiki katiwa kamba, kila anaposema afanywa hivi Kiislamu hakiendi. Peleka kwa mganga bwana, siku mbili karudi mzima. Unaona bwana? Peleka hospitali hakufai. Mganga katibu. Shetani kishalipamba jambo, ni mtihani huo. Mtihani mzito sana. Sasa watu wanaamini, unaona bwana, sasa mambo hayafai. Mtu alikuwa na wazimu kabisa, kichaa bwana. Aokota makopo, lakini kafanywa mambo karudi iko sawa. Jamaa alifanywa hivyo, maana mtu kweli akapatwa na sihiri. Ikaingia sihiri kwake kweli kweli. Dua haikumsaidia. Lakini alipelekwa kwa mtaalamu fulani huko, Akafanya mambo yake kapona, watu watashikilia hapo hapo. Nibakini na mambo yenu kwamba shirki haramu na hivi, si yule kapona bwana, na nyinyi pia mtapelekwa huko huko, na wengine waongeze na wao pia wenda wana waganga wao wana hivi kweli, wallahi vile, kwa sababu watu wa batili hawaoni vibaya kusema urongo, wote wana waganga wao hao. Basi ili mradi kulipamba jambo lile la ubatil liwe la sawa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kwa hiyo tauhidi ni jambo kubwa sana na athari yake ni nzuri, na katika Uislamu tuna mambo mazuri kabisa tumewekewa sisi. Haina haja kufanya shirki na kutumia njia za sheitani. Sheitani hana nguvu yoyote. Tumia njia sawa sawa, lakini hakikisha kuna miko uifuate. Sasa hapo ndio watu wengi tunapo au wanapofeli watu hapo. Hii dawa ya Kiislamu ina masharti na masharti yake ni magumu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Msome, maana ameandika kiubakhili kwenye kitabu, kwenye karatasi. Maana ni mafupi au kidogo, madogo sana.
Anasema ni vizuizi gani kwa
Sisi tumevisoma.
gani au mtu mwenye maradhi, ndio hivyo hivyo
Ndio hivyo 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 hivyo. Vizuizi vyenye kuzuia ni hivi hivi takriban. Suala la jana ilikuwa ni suala la kuchukua ujira kwa ajili ya mtu kufanya ruqya au kwa ajili ya Qur'an. Kauli iliyokuwa na nguvu ya wanawazuoni ni kufaa kuchukua ujira, lakini kuna njia mbili. Jambo la kwanza ni kuchukua ujira kila unapokuwa umemfanyia mtu, mathalan umemfanyia mtu tiba labda kwa Qur'ani, umemsomea Qur'an au umemsomea dua yoyote, ukataka ujira katika lile, hapo kwa hapo, ni mmoja amepona au hakupona, ni jaiz. Au ukafanya juala au jiala, anasema kwamba ukipona utanipa shilingi kadhaa, au utaleta unachokitaka unachokiweza, pia nayo hii ni jaiz. Hivyo hivyo katika Qur'ani, kuwasomesha watu Qur'an, mwalimu wa madrasa, bwana nitakusomesha mimi kila wiki nataka unipe shilingi 10,000, ni jaiz. Jaiz. Haya wametolea fatwa wanawazuoni mbalimbali wa zamani na wa sasa katika asri hii, akiwemo Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala na wengineo. Sasa swali la jana lilikuwa liko ndani zaidi kuliko hapo, sio? Au ni hivi? Uliza kidogo. Au umesahau muulizaji? Mwaka jana Ruqya Imam nani? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwamba muda gani atakuwa amefanya shirki? Sijui, wallahu a'lam. Sikumbuki. Kama unakumbuka lete. Man kana indahu ilmun falyukhrijuhu. Amesemaje? Yasemaje? Kuna hayo maneno? Na ma jita bihi. Ahsan an ta'ti bihi.
amefanya amali lakini anakusudia dunia, yaani amali ya dini anakusudia dunia,
Hili ni swali kwa wazi.
na huwa
Mwenye anafanya amali ya dini anakusudia dunia, hiyo iko wazi. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Kwa amali ya akhira ukaikusudia amali akhira mahdha, ukakusudia kazi kama uimamu, mtu kuswalisha ni amalu al-akhira mahdha, Lakini usema kazi yako unayofanya bwana, mimi bwana kazi yangu ni uimamu, kwa kila swala nitawaswalisha, nipeni shilingi 50,000. Hamjanipa pesa mimi ndo basi mimi siswalishi. Unaona sasa? Sasa hii ni amali akhira, vipi unakusudia? Hii ni ibada mahdha. Labda mrejee katika kitabu Tauhid, labda urudi kwenye al-Qawl al-Mufid Sheikh Ibn Asmaji ibn Uthaymeen, kwa ufafanuzi upo pale. Lakini ibadat mahdha kama hizi, wewe imam washurutisha pesa. Istau, haya jamani, lakini hela kwanza hapa niwaswalishe. Lakini kama vile kwenye daladala kwanza unatoa, alafu umechangishwa, alafu ndio safari inaanza mathalan. Hapana, hiyo haifai bila shaka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallah.